Kikubwa.
Tunataka pale ambapo je, ni kweli yani unapokuwa unashiriki ukweli ni kwamba unapokuwa unashiriki na mwanaume zaidi ya mmoja unaweza ukabeba hizo nuksi ama hizo roho chafu, na kama unazibeba unazibeba kwa namna gani, na nini kinatakiwa kifanyike baada ya kuwa umeshazibeba hizo nuksi na hizo roho chafu?
Kwanza ukweli we uko wapi?
Okay. Umi, utanisaidia kufafanua nyota na roho, eh? Kwa sababu tunasema Waswahili kwa majirani tunasema nyota inatumika, nyota inafifia.
Ashish. Haya, nafafanuaje hiyo nyota?
Haya, kwanza kabisa sisi ni nishati. Huo ndo msingi wa elimu ya spirituality, yoga na meditation, kwamba sisi ni umeme ama nishati ama energy. Na energy yenyewe hii ni energy ya kuumba. Sio tu energy, ni umeme wa uumbaji. Kama tulivyoanza huko nyuma, tunatumia akili zetu kuumba vitu, kuumba maisha, biashara, mahusiano, masomo na kadhalika. Kwa sisi ni nishati. Kwa lugha kabisa ya kimajirani ya tuelewane, sisi ni energy, nishati. Halafu maisha yapo katika roho, spirituality, yani maisha ni spirituality, maisha ni spiritual, ni energy, ni mfumo wa kiroho. Kabla hujaviona vitu katika mfumo huu wa mwili, yani maumbo, gari, asante Kinara.
Au macho ya kawaida sisi tunasema.
Kabla hujaviona vitu katika macho, tayari vinaumbika katika ulimwengu usioonekana na macho, ulimwengu wa kiroho.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema mahusiano ni kubadilishana kwa ile nishati. Kwanza kabisa ni kubadilishana ile nishati. Unapokutana na mtu mmoja, mtanisaidia lugha nzuri hapa.
Hivyo hivyo ushaeleweka. Ulivyosema unapokutana tu tushaelewa.
Unapokutana na mtu mmoja tayari mnabadilishana nishati ya uumbaji. Sisi ni nishati ya kuumba. Kwa tunapokutana mimi na mwingine kimwili, tayari tunabadilishana ile nishati ya uumbaji. Sasa inategemea zaidi wewe unayekutana na mimi umebeba nishati ya namna gani, ya vitu gani na mimi nimebeba nishati ya vitu gani.
Hapo sasa.
Labda mimi Wambura kama nimebeba nishati ya roho mbaya, chuki, kiburi, mauaji, urogi, nuksi, basi zile nishati zinakuja kwako wewe ninayekutana naye kimwili.
Serious?
Ni kubwa kiasi hicho.
Tunabadilishana nishati. Na kama wewe umebeba nishati zenye hirizi, uchawi, uganga, nuksi, roho mbaya, mikosi, basi pia ile nishati yako tunapokutana kimwili inakuja kwangu.
Shishi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.